Wimbo huu, maana ni Mungu wa mwanzilishi ametuleta asubuhi ya leo. Yuko na makusudi katika maisha yetu. Ametulinda mwezi mzima, ametupa amani, ametupa na uzima. Hivyo mpendwa, ninakusihi siku ya leo, Jumapili hii ya leo, karibu tumwabudu na tumtukuze Mungu wa mwanzilishi kwa mengi ametutendea. Amen. Njooni kwa mponya, njooni leo, sikilizeni neno lake, anapenda kutubariki, atuita njooni, njooni kwa mponya, kwa mponya. Tusikilize neno lake wapendwa. Neno Yesu ni mwenye kubariki. Penda penda, atuita njooni kwa mponya, kwa mponya. Sikilizeni Yesu
Anapenda kutubariki, atuita njooni.
bariki, kweli tutaiona
Kweli tutaona furaha
tukifika mbinguni kwa Yesu, kwenye raha ya milele,
tukifika kwenye raha kuu, tukisafishwa mioyo yetu
kwenye raha kuu, mioyo yetu naye Yesu,
na Yesu Mwokozi.
kweli tutaiona
Kweli tutaona furaha
tukifika,
tukifika kwenye raha kuu, tukisafishwa mioyo yetu
tukisafishwa mioyo yetu na Yesu.
na Yesu Mwokozi.
Oh, haleluya! Kweli kwa Yesu kuna raha na kwa Yesu kuna kusafishwa. Haleluya. Njooni kwa Yesu, fuateni, mpeni mioyo, itikeni. Kweli ni boma likingalo hatari zozote. Njooni kwa Ametupa pumzi la uhai, ametupenda siku ya leo. Oh, mpendwa. Haleluya.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu.
oh, Bwana Yesu,
Asante Yesu. Amini Bwana awapenda, amini atawabariki,
Bwana wapenda wote, tawabariki
atawahurumia wote wamjiao yeye.
wote.
Amini Bwana awapenda, amini atawabariki,
Amini Bwana awapenda, wabariki Bwana
atawahurumia wote wamjiao yeye.
wote wote.
Kweli tutaona furaha tukisafishwa,
Oh. Yesu,
safishwa na Yesu.
Yesu Mwokozi.
Kweli tutaona furaha tukisafishwa,
Oh, Bwana
safishwa mioyo yetu,
Yesu, Yesu,
tukisafisha mioyo,
safishwa.
mioyo na Yesu, na Yesu, safishwa na Yesu. Tumpe Mungu wa mwanzilishi makofi ya shukurani. Haleluya, haleluya kanisa, shangwe na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi. Amen.
Nilikuwa hai hapo kwanza bila sheria.
I was alive at first without the law.
Mtu wa mipaka mipaka, utaona unakufa kila saa.
One of boundaries. You will be dying every day.
Kufa maana yake utaona mara umeingia uchungu na huyu na huyu.
Dying meaning you will see at times you are bitter to someone because you are one of the boundaries.
Maana mtu wa mipaka, mtu kama mimi siwezi kujibiwa hivi.
One like me, I can't be answered this way.
Mtu kama mimi siwezi kaa hapa.
One like me, I can't stay in such a place.
Na mtu kama mimi siwezi nenewa hivi.
And one like me, I can't be spoken to this way.
Na mtu kama mimi, hata nyumbani mwako utakuwa mtu wa kufa kila siku.
And one like me, even at your home, you will be one who dies every day.
Mara umeingia uchungu.
At times you are bitter.
Mzee si ule, kula mwenyewe hiyo chakula, maana lake limevunjwa.
You eat, my husband, you go ahead and eat your food there. Because his law is broken.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama, mbona umepika chakula na wewe hule? Ah, mimi kula wewe.
At times, why have you cooked food you don't eat? You go ahead and eat.
Maana asubuhi hakujibiwa vile anavyopaswa kujibiwa.
Because in the morning she wasn't answered as she expected.
Oh.
Okay.
Mtu wa sheria huyu.
One of the law here.
Kinasema chuo, Yesu ijapokuwa ni mwana,
The Bible says, Jesus, though he was the son,
hakuona kule kuwa mwana kama ni kitu cha kushikamana nacho.
he never clinged to himself being a son.
Alipojua yuko mwilini, na ana mwili wa binadamu.
When he knew he's human, and is human in form.
Alitukanwa, hakuwa na uchungu na watu.
He was reviled. He was never bitter to anyone.
Alijua mimi ni mwanadamu na kamilini, nina mwili wa mwanadamu, ule wa kutukanwa, ule wa kudharauliwa.
He knew I'm human. I'm human in form, to be insulted, to be despised.
Bado alipenda watu, maana hakuwa na sheria.
He still loved people.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo anasema tuseme nini basi kwamba
That's why Paul says, what should we say then that? Okay?
Torati ni dhambi, lakini usingetambua dhambi bila sheria.
Is the law sin? But if I wouldn't have recognized sin without the law.
Kama haingeandikwa usitamani, ingekuwa kutamani si dhambi.
If it could not be written, don't lust, I wouldn't have known this sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama hakungewekwa sheria usitamani, ingekuwa kutamani si dhambi.
If the law could not be kept, don't covet. Coveting could not be sin.
Ndio mtu wa mipaka mipaka, changu hakiwekwi hivi na changu hakikae hivi.
That is why one of boundaries, mine is not put this way, and mine is not positioned this way.
Mimi siwezi kula sukuma wiki nzima.
I can't eat kales the whole week.
Haya, kutakuja upungufu na hiyo sukuma ndio iko hapo, na wewe umejiwekea mipaka.
Now shortage will come, and kales is around you. And you've kept laws for you.
Mtu wa nia ya mwilini mipaka, utaingia madeni ambayo hungeingia.
You're one of the carnal minded boundaries. You'll get to debts that you would not have got to.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaenda kopa kilo za nyama, uone umejaa madeni ndi, maana huu mtu wa neema unaishi kwa sheria.
You'll go borrow cages of meat. Then you get to plenty of debts because you live by the law, not by the grace.
Mtu kama mimi.
One like me.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu kama mimi.
One like me.
Oh, huyo ambaye anastahili kula hivyo ni nani?
Okay, one who deserves to eat that way, who is he?
Utaona umekufa katika madeni
You'll still be dead in debts.
na hata hungekopa.
You wouldn't have borrowed.
Mtu kama mimi, mwanangu aambiwe enda nje kwa shule.
One like me, my child to be chased out of school.
Oh. Yaani mwana akae siku mbili nje, hata pengine Mungu anakuangalia tu
So a child to stay out for 2 days, maybe God is just weighing you
akuone, je, una upendo wa kuamini yote?
to see you, do you have the love to believe in all?
Uone amefungua milango ya karo ya hapa.
You see, he opens the gate for you.
Lakini wasema mtu kama mimi, mtu kama mimi, sheria hii, utakuwa adui wa Mungu.
But you say, one like me, one like me, this is the law. Will be an enemy to God.
Haleluya.
Hallelujah.